Ya Mbeya imejipanga kusimamia shughuli za utafiti, uchimbaji, uchakataji, biashara ya madini, lakini pia na mauzo ya madini. Lakini vile vile ofisi imejipanga kuhakikisha kwamba inadhibiti pia utoroshaji wa madini hasa ya dhahabu. Serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa mazingira wezeshi na rafiki hasa kwa wachimbaji na kutoa kodi ambazo zinalipika huku ikihakikisha kwamba wachimbaji wanapata pia faida. Kwa kumekuwa na changamoto ambazo zinajitokeza za baadhi sasa ya wachimbaji au wafanyabiashara ya madini kuto kufuata taratibu hizi. Sisi kama ofisi tutumie muda huu au tutoe rai kwa wachimbaji. Gharama za uwekezaji ziko wazi, zinafahamika, serikali inafahamu, lakini pia hata wachimbaji wanafahamu kwamba wanapolipa hizi kodi zote za serikali bado wanaweza kupata faida. Tutoe rai waache vitendo vya kufanya utoroshaji wa madini, kwa sababu sasa hivi serikali imewawezesha Watanzania wengi kushiriki uchumi wa madini. Kama mnavyofahamu, sasa hivi waziri wetu wa madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde anasema, ameleta kauli mbiu inayosema madini ni maisha na utajiri. Watanzania wengi sasa hivi wameshaingia kwenye uchumi wa madini na wanafaidika na madini. Hakuna sababu za msingi za Watanzania, wafanyabiashara, wachimbaji kurudi kule ambako tulikuwa tumeshatoka. Siku za nyuma madini yalikuwa hayatupi chochote kama Watanzania, lakini sasa hivi tunaona faida ya Watanzania kushiriki katika uchumi wa madini na kupata faida kubwa. Kwa hiyo rai yetu ni kuwataka waendelee kufuata taratibu ili tuweze kufaidika wote kama Watanzania, lakini pia na nchi iweze kupata mapato ya kimadini. Asante. Wafuate taratibu za biashara za madini. Mtu yeyote ambaye akikamatwa, cha kwanza yeye mwenyewe anakamatwa, lakini madini yaliyo ambayo ameyafanyia hiyo biashara kinyume cha utaratibu yanataifishwa, lakini ikiwezekana pia na mali ambazo zilishiriki katika zoezi zima la utoroshaji nazo zinataifishwa, ukiachia mbali sasa na yeye mwenyewe kufungwa. Kumbe sisi Watanzania hatuhitaji kuingia kote kwa kuanza kufungwa na kuacha familia zetu. Tufanye hii biashara kwa kufuata sheria, taratibu. Naitwa Mhandisi Oscar Kalowa, afisa madini mkazi Mbeya.
Oscar Kalowa, yani unaweza kusema ameloa goli tano, yani Kaloa.
Mhandisi Oscar Kalowa, afisa madini mkazi Mbeya.
Afisa madini, hivi watoroshaji wa madini wanaogopa kufungwa au wanaogopa maisha?
Afisa madini. Wakiingia kwenye shughuli ya utoroshaji, maana yake hawajali vyote hivyo sasa, si ndio? Kumbe wangeweza kuvijali, maana yake wasingefanya hapo. Kuna wafanyabiashara wengi ambao sasa hawajiingizi kwenye hayo, na ni wengi. Nikikwambia hao wanaofanya sasa ni wachache, ni mtu mmoja mmoja. Katika masoko yetu ya Mbeya na Chunya shughuli zinafanyika vizuri na wafanyabiashara wengi kwa kufuata taratibu. Kwa hao unaoona tunapata mmoja mmoja, ambao tunaweza kusema sasa rai yetu wasiendelee na hiyo shughuli.
Na mwenendo.